Mkazo namna ya upataji wa fedha kwa ajili ya kukopeshea. Kuna hoja moja hapa ulizungumzia kuhusu kujitangaza ambayo ilikuwa katika hiyo hoja iliyokuwa imezungumzia kwenye hiyo dokumenti ya kiongozi hapo. Sisi kama mfuko huwa tunajitangaza lakini katika njia ambazo ni tofauti na matangazo ambayo ni mengine. Sisi tunakuta mara nyingi tumejikita zaidi kwenye kujitangaza kwenye maonyesho ya kilimo ya moja kwa moja. Kwa unakuta sisi hapa kwenye mambo ya Sabasaba huko au kwenye vipindi vya redio, television, unakuta sisi hatupo sana huko, ila tunaenda kwenye maonyesho ya Nane Nane. Na sasa hivi imeanzishwa ile baraza la uwezeshaji. Unakuta kila wakifanya maonyesho au wakiwa na mikutano yao kwenye kila wilaya, unakuta tunaalikwa na tunaenda kunadi hizi product zetu. Kwa unakuta mara nyingi tunajinadi mule na tunapata wateja ambao ni wengi sana. Na ukijaribu kuangalia mpaka sasa hivi hatua tuliofikia, tuna maombi ambayo ni mengi sana. Nikiangalia kwenye custody yangu pale na maombi 127 ni wakopaji binafsi tu. Acha vikundi hivi na hizi skimu za umwagiliaji. Sasa ukija kuangalia na kwenye upande wa fedha, mikopo ambayo tumesha iprocess ambayo inahitaji fedha, tunahitaji kama bilioni 1.2. Ambao sasa yani muda wowote tunatakiwa tuanze kuitoa. Lakini tukiangalia kwenye upande wa fedha kidogo hapo tumebanwa.
Fanya mazungumzo na kampuni mbalimbali za matrekta, kwa nini bei zao ziko juu au kwa nini wanachelewesha kuagiza vipuri. Changamoto mojawapo ilionekana wanalipa kodi kwenye vipuri vya matrekta. Kwa hiyo kwa sababu wanalipia kodi, inabidi na wenyewe bei zao ziwe juu. Lakini sababu ya kulipa kodi ilionekana kwamba baadhi ya vipuri vya matrekta ikiwepo machujio, ikiwepo ma piston ring yanaingiliana na magari makubwa,
Kwa hiyo ni upungufu wa vipuri au vipuri kuwa bei juu.
vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ilionekana kwamba vipuri vingi vinaingiliana na magari makubwa, matraki. Kwa hiyo watu wakawa wanatumia hiyo loophole kuingiza vipuri vya matraki kwa kusema ni vipuri vya matrekta. Kwa hiyo makampuni yanaendelea kulalamika kwamba wanalipishwa kodi wakati walitakiwa wasilipe kodi. Mwisho wa siku ile burden yote inarudi kwa mkulima. Kwa hiyo tunaendelea kupata marejesho hafifu kwa sababu ya hizo sababu.
Sasa kutekeleza sheria kwa kukamata mali za halmashauri na kuziuza, na kuna ambao tumewashinda kesi mahakamani wana jumla ya milioni 380 810 619. Tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, kilio hiki chetu kipeleke kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ili aweze kuwaamrisha wakurugenzi, kwa sababu sisi hatuna mamlaka nao, ili waweze kuambia wasimamie, kwa sababu walidhamini, na kwa kudhamini manake ni mkopaji na yeye. Kwa hivi hili ni ombi mojawapo kwamba kwa hizi ambazo tayari tumewashinda, tunatakiwa kutekeleza hukumu, lakini hatuwezi kushika mali zao isipokuwa kuwabana wakurugenzi waweze kulipa hizi fedha, kwa sababu hao ni wadaiwa.
Mikopo mingine hii mnaodai kwenye vyama hivi milioni 800, hilo nalichukua, yani ndani ya wiki moja nitawapa mrejesho. Na maana tunajuaga viongozi wanasema nalichukua naenda kulifanyia kazi. Lazima tupeane na muda, si ndio? Ndio nenda vizuri. Ndani ya wiki moja nitawapa mrejesho tumefikia wapi. Kwa sababu kama nilivyosema, taasisi yenu ni muhimu sana na Watanzania wengi wanaitegemea sana, na sisi kama serikali tunaitegemea sana kutatua shida ya wakulima ili kutimiza yale malengo tuliyoanzishia. Huku wakulima wengi hawakopesheki kwenye hizi taasisi za fedha. Lakini pia nipende kuwaambia shida wakulima wengi hawakopesheki ni kwa sababu kilimo chetu kinategemea mvua kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo mvua kama mlivyosema hapa, mvua kama haikuja, hela uliyoiwekeza maanake nini? Imekwenda. Hata kama aliokopa mwaminifu kiasi gani, lakini kwa sababu tatizo lililotokea liko nje ya uwezo wake. Ni muda sasa wa kujitafakari sisi na kuboresha mikakati yetu. Kama tatizo tunalijua, kumbe tatizo ni wakulima wengi wanategemea kilimo cha kutegemea mvua. Na sasa hivi tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Mvua hazitabiriki au zinakuja nyingi zaidi au vyovyote vile. Kwa lazima sasa mikopo yetu tukatatue tatizo hilo la msingi. Kwa hiyo tatizo la msingi kumbe ni maji. Kwa hiyo kwenye package zetu Tungeanza sema tumtatulie nani huyu mkopaji tatizo la maji. Kwa kwenye package kile unaambia bwana, hapa kwanza una kisima, achana na mvua, una kisima? Huna. Kwa hiyo kwenye ule mkopo tunampa, tunaanzia kwanza kumchimbia kisima, miundombinu midogo ya umwagiliaji. Yaani tukianza kuwekeza huko, najua kwamba nyinyi mnaweza kutoa mikopo kwenye miundombinu ya umwagiliaji na kisima, taasisi zingine za fedha zikaja kumpa pesa za kujiendesha. Sababu hata hizo benki za biashara hazitoi mikopo, sababu ni hiyo. Sababu kwamba anajua nikimpa huyu anategemea mvua, kama mvua haikuja mkopo utatoka wapi? Ndio maana unaona mikopo kwenye sekta ya kilimo iko chini ya 8%, iko chini ya 8%, ni midogo mno, kwa hiyo ni michache mno. Kwa hatuwezi mikopo 8% kwenye idadi kubwa ya mikopo iliyotolewa kwenda kwenye watu zaidi ya 70%, na hao hiyo 8% wachache sana wamekwenda kwenye wakulima wazalishaji. Mikopo mingi hapo inajikita kwenye mnyororo wa thamani, wafanyabiashara wa mazao ya kilimo, maghala, yani yale mambo wanajua kabisa ni 100% ni biashara na uhakika hela yake hapa nilipowekeza itarudi. Au kwa mfanyabiashara ambaye anakwenda kununua mazao ya wakulima, tayari mkulima kishavuna mahindi yapo, huyo ndo atapewa mkopo.